Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama majini wamesikia Qur'ani na kaenda kuwa ni walinganiaji wazuri katika kaumu yao. Katika hoja zinazotumiwa sasa ni kwamba Nabiullahi Suleiman, baada hii ya mtume ambayo tumeivunja ya kwamba hawa waliomsikiliza mtume walikuwa kazi yao baada ya kutoka pale wamekwenda kuwalingania wenzake. Hoja ya pili hutumiwa ni kwamba Nabiullahi Suleiman alikuwa anamiliki majini. Naam, sarihatan, hili halipingiki. Alikuwa na uwezo zaidi ya huo. Ana uwezo wa kuamrisha upepo utoke mashariki uende magharibi. Ana uwezo wa kusikia sauti ya mdudu chungu. Ukienda katika Adamli kule, mdudu chungu ameongea, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu, asije akawakanyaga Suleiman na jeshi lake la aliyakuwa hawatambui kama wanakanyaga wadudu wadogo. Kwa Suleiman alikuwa na zaidi ya hayo, si swala la jini tu, lakini si hivyo tu. Suleiman alayhi salatu wasalam, ukiangalia maana hoja yao ni kwamba alimiliki majini na aliwatumia. Aliwatumia vipi? Ukisoma katika An-Naml, historia ya Balkis, alikuwa Yemen, alimiliki wanaume, alimiliki watu, lakini pamoja na hivyo kuwa ni malkia, tatizo lao kubwa walikuwa wakiabudia jua kinyume na Allah tabaraka wa taala. Nabiullahi Suleiman katika misafara yake siku moja akaona kuna upungufu wa moja katika wafuasi wake, naye si mwingine ni ndege aina ya Hudhud. Suleiman akasema, na nini mie, mbona simuoni Hudhud? Amekuwa ni mwenye kututoroka. Sasa ikiwa Nabiullahi Suleiman, usishangae uwezo huo wa majini tu wa kuamrisha majini afanye kadha wa kadha. Ikiwa Nabiullahi Suleiman ameweza kutambua Hudhud hayupo katika msafara wake, na akasema huyu Hudhud akirudi nitamwadhibu au nitamchinja au aniletee habari ambazo zitakuwa ni habari kubwa na ambazo sizifahamu. Na kwenda haraka haraka kutokana na muda, yule Hudhud aliporudi, akarudi kufika kwa Suleiman alayhi salatu wasalam, akamwambia Suleiman, nina habari ambayo wewe Nabiullahi Suleiman huna habari hiyo. Habari gani? Nimemkuta mwanamama anaimiliki kaumu yake, lakini cha ajabu, yasjuduna lishamsi min dunillah. Hudhud mwenyewe anaanza kufundisha tauhid. Cha ajabu, hao wanaume na ndevu zao, hao wakina mama walioko katika kaumu hiyo, na huyo kiongozi wao, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanasujudia jua kinyume na Allah tabaraka wa taala. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, nataka uwe sambamba na mimi utanielewa. Na yeye akasema, inakuwaje watu wanasujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Suleiman akaweka jambo. Ilikuwa kaida yake katika kuhukumu kwake au kusimamia mambo. Tafsiri inasema anakaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6. Kwa hiyo akasema, ni nani atakayeniletea kiti cha ufalme au kiti cha umalkia cha huyo malkia?
Sikiliza vizuri. Qala ifritun min aljinni, hapa ndio mahali shahidi wanatumia. Akasema ifrit min aljinni, ana atika bihi, mimi nitakuletea hicho kiti, hiyo arshi yake, kabla an taquma min maqamika, kabla hujasimama hapo ulipokaa, yani kabla hujafunga kazi na kuondoka nyumbani, mimi jini nitakuletea. Kwa hiyo huyu bwana anayedai ya kwamba Muislamu anaweza kutumia majini, kuna majini wema, kutumia dalili hii. Sisi tunaelewana vizuri ndugu Waislamu, nataka mnielewe. Ni zogo liko huko katika mitandao. Kama mnaishi bila kuishi na mitandao, manake mnaishi mmekufa. Ni zogo liko kwenye mitandao huko ya kijamii. Wakristo sasa wameanza kutucheka, wasiokuwa Waislamu wasiojitambua wameanza kucheka. Aya yake ni hii, anategemea. Na wallahi naamini ukampa 10,000 ukampa hii aya aisome kwa Kiarabu hawezi kusoma. Anasema Ifrit, nitakuletea kabla hujanyanyuka mahala hapo. Sasa kwa elimu yake, kwa kuwa alitaka hili, yeye anaona jambo kubwa sana. Sikiliza aya inayofuata. Qala alladhi, akasema yule ambaye indahu ilmu min alkitabi, amepewa ilmu ya kitabu. Wanazuoni wa tafsiri wanasema huyu alikuwa akijua ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Japo kuna khilafu baina ahlul ilm ya kwamba je, alikuwa nani huyu? Kuna khilafu kubwa, sitaki kwenda huko. Akasema huyo alipewa ilmu ya kitabu, ana mimi atika, nitakuletea bihi hicho kiti mpaka hapa kuja, kabla an yartadda ilaika tarfuka, la ilaha illa Allah, kufumba na kufumbua kwa macho yako kabla hujafumba na kufumbua jicho lako. Sasa jiulize wewe, dakika moja unafumba na kufumbua jicho lako mara ngapi? Huyu ni mtu wa kawaida, sio jini. Nataka Muislamu unielewe, huyu ni mtu wa kawaida, sio jini. Alladhi indahu ilmu min alkitab, yule ambaye ana ilmu ya kitabu, anasema nitakuletea hicho kabla ya wewe hujafumba na kufumbua jicho lako. Hivi kwa akili ya kawaida, huyu jini na huyu mtu, nani alikuwa very fast? Nani alikuwa na spidi? Nani alitisha katika majibu yake? Nani alitisha katika utendaji wake? Na kweli tit for tat, kiti hichi hapa kimefika kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Sasa hii bado si hoja kwamba ati wanaweza kutumia majini na kujinadi kwamba yeye hivi sasa yuko tayari kutetea kwamba majini Waislamu au Muislamu unaweza kumiliki na kutumia jini, yuko tayari kutetea mpaka damu yake ya mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukisema huyu Suleiman alikuwa anamiliki, ni nani mfano wa Suleiman? Suleiman alikuwa nabii min anbiyaillah, nabii katika manabii wa Allah tabaraka wa taala. Suleimani ameongea na ndege, Suleimani amesikia sauti ya mdudu chungu sisimizi. Suleimani analetewa kiti mbele yake na binadamu wa kawaida kabla hajatikisa macho yake. Kwa nini unataka kujipapawa kwamba wewe sasa unajivusha kutoka katika wanadamu wa kawaida kujipeleka katika unabii? Au ukisema kule Muhammad alizungukwa, wa ayyukum mithli, na nani mfano wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Kuna mambo khususiyati ya nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ambayo ni hasa linabii sallallahu alaihi wasallam, yamekuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamfahamu nyinyi Waislamu somo wisal? Mtume alifunga siku tatu mfululizo, mchana usiku, mchana usiku, siku tatu mfululizo, na hakula wala hakunywa.
Wako maswahaba wakaiga, kutaka kuiga kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari zikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba wamefunga, ya Rasulullah, siku tatu wanakwenda sambamba na wewe, watakufa hawa, kunyanyuka tena wanyanyuki, wanaswali wamekaa hawa. Mtume akawauliza, jamani, ayyukum mithli, ni nani mfano wangu mimi nyie? Innama, kwa hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananilisha Allah na ananinywesha Allah. Sallu ala nabi. Huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio mtume. Ukileta hoja ya kwa mtume tunakwambia huyu ni mtume, alikuwa na kuhusia zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba, nyie nani kama mie? Mimi ninalishwa, unaona nimefunga, lakini ninalishwa na ninanyweshwa na Allah tabaraka wa taala. Haya, tuache hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana kuna moja katika watu ambao nilikuwa naangalia comment, anasema nyie, Mungu ashasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alafu aya hii baada ya kuilegezea kwa mtume anaegezea kwa Suleimani. Watu walikuwa wapumbavu wa akili. Sasa kwa hiyo Suleimani anaamrisha jini, kwa hiyo na sisi Muislamu tukiamrisha jini haina ubaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukisema hivyo tutakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wake 11 mpaka anafariki Mtume anakaliwa eda na wake 9. Si laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunataka kutumia akili kabla ya dalili. Wewe mbona unaoa wanne tu? La, kwa wanne tunasema naam, hakadha sharia, hii ndio sharia. Tukienda katika an-nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Tumeambiwa mwisho hapa wanne. Kwa hiyo ziada hii aliyofanya Mtume ilikuwa ni khas linabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu Waislamu, unaona hoja zao wanazotumia, wangelitambua basi kwamba hizi hoja ziko dhidi yao na sio ziko kwa upande wa pili wenzao, la, ziko dhidi yao, wangenyamaza. Ndugu Waislamu, hii Qur'ani hii ukienda katika 72 ile Al-Jinni aya ya 6, anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, kwa hakika walikuwa watu katika majini wakitaka kujikinga, kuomba msaada kwa kundi la majini, fazaduhum rahaqa, hawakuzidishiwa isipokuwa rahaqa, ambayo ni hofu, shida, dhiki za hali ya juu. Ibn Taymiyyah anasema kila yule ambaye anafanya kurba ya kuwa na kumiliki shaitani, ufahamu kwanza huyo mtu ni mchawi, kisha anafanya ubaya zaidi, anafanya kufuru zaidi ili kuweza kumiliki, na kila unapofanya kufuru zaidi ndivyo utakavyomiliki jini ambaye naye anakufuru zaidi. Kaangalia kitabu Wiqayatul Insan min aljinni washaitan washayatin, kitabu tu jina lake kinga, Wiqayatul Insan, kinga ya mwanadamu kutokana na nini? Kutokana na majini na mashaitani. Sasa wewe Muislamu alafu unataka kumiliki jini, yani kitabu kinasema ni kinga. Katika kitabu moja katika milango wanasema dua ya kufukuza majini katika nyumba. Moja katika milango inasema vipi utamtoa jini aliyeingia katika kiwiliwili cha mwanadamu. Wewe unajitapa kwamba niko tayari kufa, niko tayari kusimamia msimamo wangu huu ila qiyami saa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu Waislamu, mkae mkitambua haya mambo yapo, na kama mnaishi kama nilivyosema awali bila ya kuyatambua hayo, mnaishi aliyakuwa mmekufa. Sasa fufukeni.
Twende katika Ashuara. Sikiliza sasa, Uislamu unasemaje kwa yule ambaye anamiliki majini? Hatukatai mtu kumiliki, kwamba uwezekano huo upo, lakini ni wa kichawi huo. Tambua hilo ndugu Muislamu, utambue hoja hii, uifahamu jinsi gani ya kukrashi. Upo uwezekano, si waganga wapo wana mambo haya, upo. Lakini je, wewe nani? Kwa kuwa wewe umevaa joho la dini kwa kigezo cha dini, alafu katuambia uwezo wa kumiliki majini unao, la, tutakutilia shaka na ushehe wako, tutasema sasa hapa unakosea, uwe ni sahihi. Sikiliza Ashuara inasema nini? Allah tabaraka wa taala anasema baada ya malumbano ya muda ya mashetani kwamba walikuwa wanaonyesha kwamba Muhammadi kitabu chake sijui wanataka kuonyesha kama ni kitabu cha mashetani, kitabu chake kadha kadha. Muhammadi Qur'ani kwanza hajashushiwa na Mungu, Muhammadi Qur'ani hii ni yeye tu mwenyewe ametunga, Muhammadi Qur'ani hii amepata msaada kutoka kwa majini kadha kadha kadha. Mungu anaanza kukrasha, anasemaje? Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, la ilaha illa Allah. Sikiliza ndugu Muislamu, kuanzia leo ufahamu aya hii haimuhusu shaitani mtu yule anayepandisha nyumbani kwako mwanao au mkeo, la, inamuhusu mganga wa kienyeji, inamuhusu huyu ambaye anadai yeye anaweza kumiliki majini. Sikiliza Mungu anasema nini, hii Qur'ani ya Mungu. Hal, je, niwajulishe, unabiukum, niwajulishe, ala, kwa yule ambaye tanazzalu shayatin, anashukiwa na mashaitani. Naam ya Rabbi, tujulishe ni yupi ambaye anashukiwa na mashaitani? Kwa sababu ukirudi tena katika aljinni kule utaona wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Walikuwa zamani wanapanda kule juu, wanakaa wanasikiliza siri, wanaleta kwa mganga wa kienyeji. Mganga na unapokwenda kwa mganga naye anakuambia kila anachokwambia unasema tawile tawile baba, sawa sawa. Walikuwa wakiungana mpaka juu wanasikiliza, kisha mmoja analeta habari, ile habari inafika mpaka ardhini, kisha wewe unaambiwa jambo lako kama lilivyokuwa nyumbani kwako, na wewe unasema ni sawa sawa. Sisi tunaelewana? Sasa wanasema faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada, atakayetaka kusikiliza sasa hivi au kupanda sasa hivi atakutana na kimondo kinamwangukia. Na tunaamini wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, wako wanasema tuko wazuri, majini wako wazuri, wa minna alqasitun, na wako wabaya. Faman aslama faulaika taharrau rashada wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Tuko wazuri na wako wabaya, na yule ambaye atapata atakuwa Muislamu basi ni juu yake kufata uongofu. Faulaika taharrau rashada wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Ama yule ambaye atakuwa muasi basi yeye atakuwa katika moto wa jahannam, ndio mafikio yake. Sasa hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, niwaambie ni nani ambaye anaweza kushukiwa na mashaitani, anaweza kumiliki mashaitani? Nani huyu? Mungu anasema tanazzalu ala kulli afakin athim, anateremkiwa kila mzandiki muovu mzushi wa hali ya juu. Hii Qur'ani hii ndivyo Mungu anavyosema. Anasema nini? Tanazzalu ala kulli afakin athim, waovu wapindukiaji waongo. Akaendelea kusema yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun, kuwapelekea kile walichokisikia, kuiba maongezi kadari vile zinavyopangwa huwapelekea, lakini Mungu anathibitisha wa aktharuhum kadhibun, na wengi katika wao wanakosea. Ibn Taymiyyah anasema, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akikuletea taarifa 100 basi 99 ni za uongo na moja ndio inaweza kawa ya kweli. Ndugu Waislamu, anayeteremkiwa na majini akaweza kumiliki majini kwa mujibu wa Qur'ani, mtu huyu ni mnafiki zandiki, mtu huyu ni mzushi Wa hali ya juu, hafai kusikilizwa wala hafai kufuatwa. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia sasa, tumalizie, muda umekwenda. Je, siku ya Kiyama, sikiliza vizuri, siku ya Kiyama wale waliofanya majini kuwa marafiki zao itakuwaje hali yao? Sikiliza Mungu anasema nini? Wa yauma yuhsharuhum, anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa yauma, na siku ambayo yahshuruhum jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua wote pamoja. Ya ma'ashara aljinni qad istakthartum min al-ins, atawaambia enyi makundi ya majini, mlichuma wengi sana, mliwapotosha wengi sana katika nini? Katika wanadamu. Waqala awliyauhum min al-ins, atasema watu hao watasema auliya, vipenzi vyao, wale waliokuwa pamoja nao, viongozi wao katika majini na wanadamu. Sasa watasema katika wanadamu, rabbana, ewe Mola wetu, istamtaa ba'duna bi ba'd, kazi yetu sisi ilikuwa tunastareheshana baadhi kwa baadhi, yani sisi majini na wao wanadamu tulikuwa tunastareheshana tu. Na starehe hizi manake walikuwa hawezi jini akamwambia afanye jambo mpaka wewe umpe jambo, ndio utasikia kila mwaka huyu bwana analazimishwa kuchinja ng'ombe wawili kijijini kwao katika kibanda chake cha Kinyamkera. Ni masharti aliyopewa. Kwa hiyo walikuwa wakistareheshana tu. Anasemaje? Wabalagna ajalna alladhi ajjalta lana, na imetufikia sasa ajali yetu, manake tumeshakufa, ambayo umetukadiria. Mungu anasemaje sasa? Qala annaru mathwakum khalidina fiha. Annaru mathwakum, fahamuni, moto ndo mafikio yenu, ndiyo makazi yenu. Khalidina fiha, mtaishi humo milele. Illa ma shaa Allah, inna rabbaka hakimun alim, isipokuwa katika wale ambao Mungu atataka kuwatoa katika moto, atawatoa kwa huruma yake. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimun alim, ni mwenye kupangia mambo yake na ni mjuzi juu ya upangaji wa mambo yake. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imekamilika, imekamilika, haipingi. Qur'ani inakubali majini wako na imethibitishwa na aya hapa, anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Lakini je, anayeweza kumiliki huyu? Ndo Qur'ani inamwambia hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, niwajulishe yule ambaye mashetani wanamshukia ni kila muovu, mpindukiaji, mzandiki na mzushi wa hali ya juu. Ndugu Waislamu, majambo haya yameenea katika mitandao ya kijamii, hivyo tunaomba Waislamu, ukikutana nalo uwe na majibu yako sahihi. Hoja ya Nabii Allah Suleiman. Suleiman alikuwa ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha jini, aliweza kuzungumza na sisimizi, aliweza kuzungumza na hudhud, lakini alikuwa na mtu wa ajabu aliyoleta kiti kutoka huko kilikotoka mpaka mbele yake. Hoja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hoja ya Mtume anamwambia wa ayyukum mithli, nani mfano wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposoma ile Qur'ani, majini wanasemaje leo wenyewe? Wallau ila qaumihim mundhirin, walirejea katika kaumu yao, walirejea katika watu wao, walikuwa wakiwaonya watu wao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya tuliyasema tu tumeyasema kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuye tumeyasema kutoka katika kinywa kilichotoharika na kuingia katika vinywa vilivyotoharika, na kutoka katika kifua kilichosalimika na kuingia katika vifua vilivyosalimika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka